Tathmini ya utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe ngazi ya kata na mtaa kwa robo ya kwanza ya mwaka 2020/2021 imefanyika katika manispaa ya Iringa, ambapo hali ya lishe ya mtoto chini ya miaka 5 katika kata zote 18 inaonyesha kuanza kuleta matokeo. Mwenyekiti na mhudumu wa afya ya msingi Bi Dostana David anasema licha ya mitaa mingi kufanya vizuri, bado changamoto ya ushiriki wa kina baba ni kikwazo.
Naitwa Dostana David Kitinusa, ni mkazi wa kata Gangilonga, pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kata Gangilonga, mtaa wa FFU. Lakini pia ni mwenyekiti wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii manispaa ya Iringa mjini. Tumegawanyika katika makundi mawili. Kwanza kuna ile huduma ya kaya kwa kaya, alafu vile vile tuna huduma ya uundaji wa vikundi vya jamii. Vikundi vya jamii sio vikoba, ni vikundi vya kina mama wale wa watoto wa chini ya miaka 5. Tuna vikundi vya wajawazito tunaowamiliki kwenye mitaa yetu. Alafu tuna vikundi vya kina baba ambao ni wenza wa wajawazito au wenza wa mama au walezi wa watoto wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo tukiwa tuna kikundi tunawaelimisha kwa pamoja namna ya kuandaa na kutengeneza chakula cha watoto wa chini ya miaka 5 kwa kufuata makundi yale matano. Kwa hiyo tunaanza na elimu ya lishe, tunaanza na makundi ya vyakula wayajue ni yapi. Alafu ndo tunaanza kutoa nini ile elimu ya upikaji sasa, hasa uji, kwa sababu wazazi wengi na walezi wamekuwa wanakosea kwenye upikaji wa uji na uandaaji. Alafu vile vile tukisema kaya kwa kaya, kwa sababu kila mtu ana mtaa wake. Mfano tuseme mtaa wangu FFU. Ninatembelea kaya, nikifika kwenye kaya natoa elimu ya ujumla, alafu vile vile nitataka nijue, je, kuna mjamzito? Atapewa elimu ya kwake ya lishe ya kwake mpaka atakavyojifungua, alafu nitamfuatilia toka pale nimejua, awe ana wiki 3, awe na miezi 2, mpaka akijifungua nitamfuatilia anyonyeshe maziwa mama pekee. Nitamfuatilia amrudishe mtoto aende chanjo, nitamfuatilia aanze kumlisha mtoto ameanza miezi 7 na kuendelea, afate zile kanuni za uandaaji wa vyakula vya nyongeza kwa mtoto wake mpaka akitimiza miaka hii 5. Alafu vile vile akiwepo kwenye hiyo kaya mtoto wa chini ya miaka 5 tunampima hali ya afya ya lishe kwa kutumia mwaki. Kwa hiyo kwenye vitu ambavyo au tuseme vifaa ambavyo nitatembea navyo wakati nafanya kazi kaya kwa kaya, ni lazima niwe na kipimo cha kupima hali ya lishe kwa watoto wa chini ya miaka 5. Nikimgundua kama ana hali duni ya lishe, kwanza kuna makundi mawili. Kuna mmoja ni kwamba tu labda alikuwa anakosea kuandaa na namna ulishaji wa mtoto. Huyo nitaanza kumwelimisha kutoka pale, nijue kwanza anamlisha nini, anatumia muda gani, kwa sababu kuna muda pia kuwalisha watoto. Alafu vile vile nikimkuta labda yuko hali tofauti, anahitaji huduma zaidi, tuna wadau tofauti ambao tumeunganishwa, ninampeleka huko ili aende akapate huduma zaidi. Kwa manispaa nzima tupo 204. Ushiriki wa kina baba ni mdogo, na ndio moja ya changamoto namba 1 ambayo kwenye taarifa yetu ya robo tulioipeleka kwenye ofisi zetu za kata na kwa wadau tumewaambia wanaume wamekuwa wabishi jamani. Yaani unaenda ukifika kwenye kaya ukimwambia mimi ni mhudumu wa afya nimekuja hapa kutoa elimu ya lishe, anajua ni kwa ajili ya kina mama tu, anakwambia mama hayupo. Yaani hasa ukimkuta yeye. Lakini ukimkuta labda kakaa hata sebleni amemshika mtoto hivi, unajua anaweza akamchukua mtoto akampa mama. Hebu sikiliza vizuri, hakikisha unauliza na hili swala la huyu mtoto kukataa kula. Kwa hiyo wanaume amekuwa ni wagumu kidogo. Tuna hili swala la kuadhimisha siku ya lishe ya mtaa. Imetuia vigumu sana kwa kina baba ushiriki wao, kwa sababu kwanza anakuuliza eti hivi mhudumu unanialika mimi nije kufanya nini? Wakati kuna activity nyingi ambayo akija kama baba akijua, kwa sababu mfano tukisema kwenye uandaaji wa chakula yeye ndo mtoa hela mfukoni. Sasa kama asipokuja akashiriki akaona namwambia anavyoandaa uji labda kuwe kuna tetele, kuwe kuna maziwa, yale maziwa si yanapimwa, yanalipiwa hela. Kwa huo ndo ushiriki wa kina baba. Vile vile kuna ile labda kuna ile tunasemaga watu tunawafundisha kulima mboga mboga na matunda, hasa yule ambaye eneo lake anaishi. Sasa kama baba asiposhiriki, zile ni activity ambazo yeye pia anaweza kufanya. Kwa hiyo kina baba wao wanahisi kwamba wao hawana mchango wowote. Na hasa ukisema leo nimekuja, kwa sababu watu tunaenda na elimu tofauti, unaona leo naenda kwa ajili ya lishe kwa mtoto, kesho nakuja kwa ajili ya tena ukisema mjamzito anakuambia ehe, yupo huko ndani, kaa naye dada, muelimishe vizuri, msumbufu kula. Badala yeye ndo asikilize, awe ni mmojawapo wa kumhamasisha na kumwandalia Inawezekana yule mjamzito kama anatarajia kupata mtoto ambaye ana afya au anataka mwanaye awe na afya nzuri kabla hajafika miaka 5, anatakiwa yeye pia awepo ili asikie kile ambacho tuna, ili yeye awe, yani unajua yeye akisema inaleta nani zaidi. Hata kama ni mama ni mzembe, ilibidi ampe uji mtoto kila baada ya masaa mawili. Baba akisema we muda uji umefika, unajua inatekelezeka kwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba kina baba waendelee kutupa ushirikiano, wasiwe wanatukimbia. Kwa sababu ukifika kwenye jamii, ukifika hata kwenye kikundi mkikaa, unaona baba anasema mimi kipengele changu sikimeisha. Yaani yuko serious, ni anauliza, wakati yeye ndo inabidi akae mpaka mwisho aulize maswali. Sisi tunataka baba tunavyosema mjamzito awai kliniki mapema ili aende akapewe zile dawa ambazo zinaweza kumsaidia kumpa virutubisho mtoto toka akiwa tumboni. Awe naye hapa. Yeye anakuambia mwambieni huyu aende wiki ijayo. Kwa hiyo ushiriki wa kina baba tunauhitaji sana, na kwa sababu ni huduma endelevu ambayo tunaendelea nayo, tunajua kina baba wataendelea kuelimika na watashiriki na sisi, hasa wakiwatumia nyinyi waandishi wa habari.
Naitwa Sheila Delta, ni mratibu kutoka mradi wa lishe endelevu kwa ofisi ya Iringa. Kikao kizuri na chenye mantiki kwa sababu tunapata kuona namna gani utekelezaji wa kuibua afua mbalimbali ambazo zinaathiri watoto kwenye mambo ya udumavu na utapiamlo kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo inatupa picha kama halmashauri kwa level ya juu kuona wapi tunasimama na ni changamoto gani ambazo zinawakumba watekelezaji kwenye ngazi za kata kwenye kuendelea kupunguza hizi athari za utapiamlo na udumavu. Mwanzo siku zote ni mgumu, na kusema kweli watekelezaji wamejitahidi. Utaona kuna kata takriban 9 ambazo zimeonekana zimefanya vizuri kwenye kujadili mambo ya ajenda za lishe kwenye vikao vyao vya kamaka. Lakini utaona kuna kata ambazo zimeweza kuibua watoto takriban 35 ambao wana utapiamlo katika ngazi mbalimbali, aidha utapiamlo mbaya au utapiamlo mkali ule. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo zinafanyika na zinaonekana. Kwa hiyo mimi napenda kutoa pongezi kwa serikali na watendaji wake, bila kuwasahau wahudumu wa ngazi ya jamii ambao tunaita ma CHW, kwa sababu wameendelea kupush na kupambana namna kuendelea kuibua hao watoto kwenye mitaa yao. Kwa hiyo naona ni hatua nzuri ya mwanzo. Kwenda mbele nafikiri bado tunahitaji kuwekeza nguvu, kwa sababu tunaona kuna ukosefu au upungufu wa hao wahudumu kwenye mitaa mingine. Kwa hiyo unaona bado tunahitaji kuendeleza kuweka nguvu, lakini pia utaona kumekuwa na machangamoto ya kutokuwa na vifaa vya kutosha kwenye kuadhimisha zile siku za lishe kwenye ngazi za kata. Kwa hiyo utaona bado mwamko haupo au elimu haijaweza kufika kwa kutosha kwa wale wanajamii kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kusaidiana au kushiriki kwenye hizi afua. Lakini pia kwenye kikao hiki tumeweza kuona pia namna gani wakina baba wamekuwa wako nyuma kidogo kwenye kusapoti au kusaidiana na wakina mama wenzao wenye watoto ambao wako chini ya miaka 5 katika kuendeleza kuboresha hali ya lishe kwenye nyumba zao, hata kushiriki kwenye siku za lishe, ushiriki wao ni uko chini, kuwasaidia wakina mama wenzao kwenda kwenye kliniki pia wanaonekana hawaonekani. Kwa hiyo tunahitaji namna moja au nyingine resources ambazo zinaweza kuendelea kupushi wakina baba hawa waendelee kushiriki kwenye hizi afua mbalimbali za lishe, sio tu kutoka kwenye viongozi wa kata au kutoka kwa hawa wahudumu, lakini kwa wadau wengine kwa ujumla, lakini pia kwa serikali yetu kuu ya Jamhuri ya Muungano. Sisi kama mmoja wa wadau kwa mkoa wa Iringa tunaamini kwamba kwa kushirikiana na serikali tunaweza kufanikisha mambo mengi, na ukiangalia katika mipango yetu mikakati yote ina base kutokana na mipango ambayo imeweka na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tuna chip in pale pale ambapo serikali inajaribu, kwa sababu hizi tunasema haya changamoto zipo na zipo siku nyingi. Kwa hiyo wadau tunaendelea kushirikiana na serikali na tupo tayari kuendelea kupambana na athari hii ya mambo ya utapiamlo na udumavu ili kuhakikisha kwamba hii asilimia 47 ambayo inaonekana kwa upande wa Iringa iweze kutokomea na kupungua kama sio kuisha kabisa.
Kata ya Igumbilo imefanikiwa kupima watoto 470 kati ya 634. Mtendaji wa kata hiyo anaeleza namna walivyofanikiwa kuwafikia watoto wote 407.
Naitwa Jacqueline Agustino, mtendaji kata ya Igumbilo. Kutatua hili tatizo la utapiamlo ndani ya kata ya Igumbilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa asilimia 74 kutokana na ushirikiano na umoja ambao tunaofanya ndani ya kata pamoja na wale wahudumu wa ngazi ya msingi CHW. Watoto 9 ambao bado wamebaki kwenye kata yangu wana utapiamlo, sasa hivi tunaendelea kuwafuatilia kuwarudisha kwenye kijani.
Ili kuondoa kabisa utapiamlo ndani ya kata ya Igumbilo. Huwa tunawatembelea mara kwa mara. Kuna muda mwingine nakuwa naenda mtendaji wa mtaa, muda mwingine naenda mtendaji wa kata, muda mwingine nakuta naenda maendeleo, muda mwingine tunawaagiza wale CHW kuwatembelea pia wale watoto mara kwa mara kutoa taarifa ofisini. Ushiriki wa baba kwa kata ya Igumbilo ni mzuri kwa kiasi, si sana ambao wanashiriki kwenye hili. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu ili waweze kushiriki wote kwa pamoja.
Tuna kiashiria cha kwanza ni ajenda ya lishe kujadiliwa kwenye kikao cha maendeleo ya kata. Kiashiria cha pili ni kupima hali ya lishe ambacho tayari tumeshakipitia. Kiashiria cha tatu ni kufanya maadhimisho ya siku ya afya na lishe kwa kila mtaa. Kiashiria cha nne kutembelea kaya zenye watoto chini ya miaka 5 na wajawazito ili kutoa elimu ya lishe. Na cha tano ni kufuatilia watoto hawa waliogundulika kuwa na utapiamlo kuhakikisha wanapata matibabu sahihi. Sasa nikianza hiki kiashiria cha kwanza, ajenda ya lishe kujadiliwa kwenye kikao cha maendeleo ya kata. Yaani inajadiliwa miutasari mingi inayoonyesha iko peke yake, yaani wanaitengea siku ya kujadili. Sasa hapo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba je, walikaa tu wameandika kamutasari au kweli ilijadiliwa kwenye kikao. Nadhani tumeweka point kwa kila mmoja. Kwa hiyo hapa tunaposisitiza ni kwamba hii ajenda isichukuliwe kama ni ya dharura. Ikichukuliwa kama ni ya dharura hivi haitakuwa endelevu. Inatakiwa iingie siku ya ile kikao cha maendeleo ya kata halisi mnavyokuwa mnakifanya ndio iingie ajenda ya lishe. Kwa hiyo hili nilikuwa naomba kuiweka vizuri kwamba tuiwekee mkakati, yule mhudumu afanye kazi, apate hisia za wale watu, wachangishane wenyewe. Upimaji wa hali ya lishe watoto chini ya miaka 5. Tumeona kwamba tu ni Igumbilo waliovuka lengo, na tunaporipoti TAMISEMI na maana wote walio chini ya 50% ni nyekundu, zaidi ya 50% ni kijani. Kwa hiyo kwa manispaa nzima imagine tuna kijani moja zingine zote nyekundu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Tukija kwenye kufanya maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya mtaa, kuna kata nyingi zimefanya vizuri, mitaa yote katika kata imeadhimisha. Mfano kata ya Mshindo wameenda vizuri, Ilala wameenda vizuri, kata ya Ruaha, Makorongoni, Mlandege, Mivinjeni, Mtwivila, Gangilonga, Kihesa na Nduli wameexcel 100%. Tukija Kitwiru ni 93%, Mwangata 91, Igumbilo 90, Isakalilo 88, Mkwawa na Kwakilosa 80, Mkimbizi 70. Kwa hiyo tuna kata karibia zote zimeingia kwenye kijani isipokuwa kata moja ya Kitanzini iko kwenye nyekundu. Mitaa mingi haijaadhimisha. Tukija kutembelea kaya zenye watoto chini ya miaka 5, wamejitahidi kutembelea wajawazito kutoa hiyo elimu ili kuepukana na yale matatizo. Tunashukuru Ruaha wameweza kutembelea kaya nyingi. Kwa hiyo unakuta Igumbilo wametusaidia, wameexcel, na maana wahudumu wake wa afya msingi wanafanya kazi nzuri ya kuibua watoto.
Mtazamaji wa Makutano TV, lengo kubwa la tathmini hii ni kufanikisha suala la kuboresha hali ya lishe na kupunguza athari za utapiamlo katika jamii. Pia ni kuhakikisha kuwa jamii kupitia uongozi wa kijiji ama mtaa unashiriki ipasavyo katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia maendeleo ya utekelezaji wa mpango wa afua lishe. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Iringa, anasema.
Ukiangalia tumefikia udumavu wa asilimia 47.1 kwa mkoa mzima. Takwimu hizo maana yake ni reflection ya manispaa hii. Na ni mkoa wetu wa Iringa una vyakula vingi. Maajabu haya sijui yanatoka wapi. Kwa sababu ukilinganisha na mikoa mingine, sisi hakuna chakula ambacho kinakataa kuota katika mkoa wetu. Hakuna mboga mboga inayokataa kuota katika mkoa wetu. Tulikuwa tunapima maeneo yafuatayo: ajenda ya lishe kujadiliwa kwenye vikao vya maendeleo ya kata, kupima hali ya lishe ya watoto chini ya miaka 5 wote katika mitaa na kubandika katika mbao za matangazo taarifa hizo, kufanya maadhimisho ya siku ya lishe kila mtaa, kutembelea kaya zenye watoto chini ya miaka 5 na wajawazito ili kutoa elimu ya lishe, kufuatilia watoto waliogundulika kuwa na utapiamlo kuhakikisha wanapata matibabu sahihi. Wengine hamjafuatilia, lakini wako waliofuatilia, si ndio? Sasa nataka kwa pamoja mkafuatilie. Na hii spirit hii Naomba muipeleke kwa watendaji wenu wa mitaa. Kuweni wanoko katika zoezi. Tukitaka kueliminate changamoto ya lishe ni lazima tuwe wakali. Tuwe wakali. Kwa hiyo niwaombe watendaji wangu na watumishi wote, jamani, swala la lishe sio la mchezo. Mtoto akifa mtaani kwako kwa ajili ya utapiamlo ni wewe umesababisha kifo chake. So try to avoid mtoto asife katika mtaa wako. Upende mtaa wako.